When you are helping that child,
Wakati unasaidia yule mtoto
you are not helping that child to be praised.
au usaidii yule mtoto ili usifiwe.
When you are supporting that man of God,
Wakati unamsaidia yule mtu wa Mungu, au msaidii ili upate sifa
you are not supporting him to be praised or to get some leadership position.
ama upate uongozi katika kanisa.
It is being done for God and to the glory of God.
Inafanyika kwa ajili ya Mungu na kwa utukufu wa Mungu.
So Hezekiah reminded God of these things.
Kwa hivyo Hezekiah akamkumbusha Mungu hivi vitu.
I know, Lord, you have said I'll die.
Ninajua Mungu ulisema nitakufa, sina shida na hiyo, lakini hauwezi ukakumbuka kile ambacho nimefanya.
I have no problem with that. But can't you remember what I have done? Can't you remember my uprightness?
Huwezi kumbuka ule ukamilifu wangu, huwezi kumbuka uaminifu wangu, huwezi kumbuka huduma wangu.
Can't you remember my faithfulness? Can't you remember my service? And the Lord was like, yeah,
Na Mungu naye anasema ndio,
you are 15 years.
uko na miaka 15,
You are 15 years.
uko na miaka 15.
The man has been delivered from death.
Mungu yule mtu amekombolewa kutoka kwa kifo,
Not because he prayed for it,
sio kwa sababu aliombea,
but because of his previous service.
kwa sababu ya kuwa ule huduma wake wa awali.
He never knew that that service will one day deliver him from death.
Hakuwaijua huduma huo siku moja utamwokoa kutoka kwa kifo.
You that have been serving God,
Wewe ambaye umekuwa ukimtumikia Bwana, niko hapa
I'm here to encourage you. Continue serving God.
endelea kumtumikia Bwana, endelea kumtumikia Bwana, endelea kumtumikia Bwana.
Continue serving God. Continue serving God. You may not know where that service will deliver you from.
Hauwezi ukajua hiyo huduma itakukomboa kutoka wapi.
Cornelius was the first Gentile.
Cornelius
The first Gentile to mataifa
akawa mtu wa kwanza wa mataifa
to receive the Holy Spirit and the gift of salvation.
kupokea Roho Mtakatifu na kipawa cha wokovu.
The first Gentile.
Mtu wa mataifa wa kwanza.
Why?
Kwa nini?
His service touched the heavens
Huduma wake uliguza mbingu na akatambulika.
and he was noticed. It is my prayer for you that there is something you will do for the Lord
Ni ombi langu kwako ya kwamba kuna kitu ambacho utakifanya kwa Bwana
that will enable you to be noticed of God.
ambacho kitakusaidia utambulike na Mungu.
Prayer is important.
Maombi ni ya muhimu,
But there is something I want to let you know.
lakini kuna kitu ambacho nataka ujue.
And I said it here, I don't know when was that? I don't know if it was last Sunday or the other one.
Sijui ilikuwa lini, nilisema wakati mmoja hapa,
Prayer is very important.
maombi ni ya muhimu sana,
But most of the people that were noticed of Jesus during his ministry
lakini wale watu ambao walitambulika na Yesu katika huduma wake
are not the people that prayed the most.
sio wale watu ambao waliomba sana,
But they are people who caught his attention.
ni watu ambao walishika umakinifu wake,
They caught his attention.
walimakinika na yeye sana
And he ministered to them.
na akawahudumia.
The woman with an issue of blood,
Yule mwanamke wa kutokwa damu aliguza pindo la vazi lake na akafanya akatambua.
she touched the hem of his and caught his attention. She didn't pray.
Hakuomba,
She did the extraordinary.
alifanya kile ambacho si cha kawaida,
Things that cannot be done by many.
vitu ambavyo haviwezi fanyika na wengi,
Something that comes from revelation.
kitu ambacho kinatoka katika ufunuo.
I don't know why, I don't know how she thought that I just touched the hem.
Sijui vile alivyofikiria ya kwamba ninaweza guza tu vazi lake.
She caught the attention of Jesus.
Alishika umakinifu wa Yesu.
Look at the man Zacchaeus.
Angalia yule mtu kwa jina Zakayo,
He climbed the sycamore tree.
alipanda ule mti mkuyu, hakuomba.
He didn't pray. And because of what he did, he caught the attention of Jesus.
Na kwa sababu ya kile alichokifanya, Yesu akamtambua.
He ministered to him.
Akamhudumia, akaenda kwa nyumba yake.
He went to his house. Remember, Jesus was not going to Zacchaeus' house.
Kumbuka, Yesu hakuwa anaenda kwa nyumba ya Zakayo, alikuwa katika njia ya kwa huduma,
He was on his ministry. But Zacchaeus caught his attention.
lakini Zakayo akashika umakinifu wake
And Jesus changed his program.
na Yesu akabadilisha ratiba yake.
I will not go where I was going.
Siendi mahali ambapo nilikuwa naenda, ninaenda kwa nyumba yako.
I'll go to your house. Why?
Kwa nini?
Because you have caught my attention.
Ni kwa sababu umeshika umakinifu wangu.
Look at the blind Bartimaeus.
Angalia yule mtu Bartimayo kipofu, anatengeneza tu kelele, anapiga tu kelele, Yesu,
Was just making a noise. Jesus! And people are telling him, can't you see you're making noise?
na watu wanamwambia huoni unapiga kelele?
He caught his attention.
Akashika umakinifu wake.
I don't know if there is somebody in the house that can catch the attention of Jesus.
Sijui kama kuna mtu katika nyumba anayeweza shika umakinifu wa Yesu.
Prayer is important.
Maombi ni ya muhimu.
Cornelius was giving alms.
Kornelia akawa anatoa sadaka.
The woman Dorcas was a tailor and was giving garments to widows and orphans.
Yule mwanamke Dorcas akawa ni mshonaji na alikuwa anashona nguo akipeana wajane na mayatima.
Was giving them for free.
Alikuwa anapeana tu bure.
Giving them for free.
Alikuwa anapeana bure.
She never knew that that service
Hakuwaijua kwamba hiyo huduma
will raise her from death one day.
itamuinua kutoka kwa kifo siku moja.
My question is, what are you doing?
Swali langu ni, unafanya nini?
Or what have you ever done?
Ama ni nini ambacho ushawahi fanya?
You can catch the attention of God
Unaweza shika umakinifu wa Mungu katika njia nyingi.
in many ways. David danced.
Daudi alifanya,
He danced.
alicheza,
No, not the normal dance that you are doing here.
na sio ile kucheza ya kawaida yenye mnafanya hapa nje.
Kucheza ya kusilei yenu hii. You know, that man alijiwachilia. How do they say that in English?